Studio na tunaendelea zaidi na zaidi. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim ninayekuletea matangazo haya. Hivi sasa tuko sehemu ya pili ya mada, na kwa wakati huu tunaangazia shinikizo la mawazo kwa wahitimu ama msongo wa mawazo, na hasa tutaangazia msongo wenyewe wa mawazo na kwa nini msongo wa mawazo. Ninaye mwanasaikolojia jamii John Ambrose. Yeye ndo atatufahamisha na yeye ndo mjuzi wa masuala haya ya masuala ya kijamii, hasa saikolojia ya mwanadamu. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kwema bwana?
Namshukuru Allah.
Ndio.
Ndio.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunasubiri Idi.
Umejipangaje na kusherehekea sikukuu hii ya?
Tunaisubiri.
Naisubiri.
Yeah, na kamanda ametoka hapa amehakikisha usalama, kwa hiyo heri tu.
Hai, sasa.
Tunapunguza msongo.
Sasa tunazungumzia msongo wa mawazo na shinikizo la mawazo.
Naam.
Ni nini hasa
Ndio. Msongo maana ya Kiswahili ni shinikizo. Na ukitizama msongo kwa lugha ya Kiingereza stress, wanasema ni threats, kama mshtuko, tension. Kwa hiyo tension, threats ukiliweka kwa lugha ya Kiswahili kama walivyoweka ni msongo ambao au shinikizo la mawazo linalotokana na vitu vingi sana. Na ukitazama maana ya msongo au shinikizo, kwa nini linakuwa hivyo? Ndani ya tafsiri linahusisha kemikali za mwili, hormones, ambapo tunaona kuna homoni ina shinikizo, tunasema stress hormone. Na ukitizama kwamba namna inavyofanya kazi, manake inaharibu utaratibu na ufanyaji kazi wa kawaida wa mwili, kwa sababu mwili hujitahidi kuhakikisha inakabiliana na hilo jambo. Na katika msingi wa afya, mwili unavyofanya kazi, kuna kitu kinachoitwa homeostasis. Manake mwili una utaratibu wa kuleta mabadiliko kutokana na stressors au hivyo vileta vishinikizo ndani ya mwili na mazingira, ili mwili uweze kuwa sawa sawa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo katika kitu ambacho kinaleta changamoto ni stress. Stress ni kitu ambacho mara nyingi huleta mwili kuleta makabiliano makubwa. Kuna kitu kinachoitwa hypothalamic pituitary adrenal axis. Yaani sitaki kuzungumza zaidi hapo, ila ni utaratibu ambao hormones ya cortisol inavyofanya kazi kuhusiana na kuratibu shughuli za kawaida, pressure ya mtu, maji, kisukari na vitu kama hivyo inafanya. Sasa ile unavyoleta msongo ndani ya mwili hukabiliana kwa kiasi cha hasi na hii homoni ambayo inafanya utaratibu wake wa kawaida. Kwa hiyo kuna kuwepo na madhara mengi katika mwili. Lakini cha msingi ni kitu gani hasa kinaleta hizo stress, msongo?
hiyo stress, msongo? Hivi na ni ugonjwa au
Mimi naweza nikasema ni hali, lakini inapokuwa ya muda mrefu huleta madhara kiafya, huleta madhara ya stroke, huleta madhara ya figo, huleta madhara ya moyo.
ni hali tu?
Na nilivyoeleza kwamba inaleta madhara hayo kwa sababu ya namna ambavyo wajibu wa kemikali zingine zinavyowajibika kufanya kazi zinakuwa zinaathiriwa kabisa mfumo. Na unafikiri kwamba unapopata msongo maana yake ni threats au tension, mwili unahitaji kukuwezesha wewe kukupa nguvu ya kufanya kitu. Kwa mfano kama unahitaji kufanya jambo, unahitaji mshtuko umekuja, lazima mwili kukuwezeshe wewe kukupa nguvu, na nguvu ya mwili inatunzwa kwenye mfumo wa sukari. Sasa sukari lazima iwe converted, na kinachoenda kusababisha kukubalika ni hiyo homoni ambayo naweza ngazungumza cortisol, kwamba inaleta hayo mabadiliko. Sasa namna inavyozalishwa lazima mifumo mingine ifahamu. Kwa hiyo kuna kuwepo na high blood pressure ili kukuwezesha pia mzunguko wa damu, kukuwezesha kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapokuwa msongo wa mawazo unapokuwa ni wa muda mrefu, athari zake zinakuwa ni kubwa kutokana na namna ambavyo inakuwa. So prolong inaleta paka depression. Stress inaleta depression. Lakini sasa tuzame kwamba kuna aina ngapi za stress. Mimi naweza nikasema aina za stress zinatokana na chanzo cha stress. Kwa mfano kitu cha kwanza ni frustration. Nini maana ya frustration? Frustration ni jambo dogo, lakini mtu unapokuwa na malengo panatokea block kama barrier, kizuizi kinachokuzuia wewe kutokufanikiwa lile jambo lako. Ile hali tunaita frustration. Na kwa mfano tunapozungumza shinikizo kwa wahitimu, maana yake tunaanza kuona kwamba hali ya anasubiri matokeo. Tuchukue mathalan kidato cha sita, yuko katika hali ya kusubiri matokeo. Sasa matokeo anayasubiri katika hali gani?
Je, matokeo hayo yanasubiri kufaulu au kutokufaulu? Sasa kufaulu kwake au kutokufaulu kwake kuna maana ipi? Yako malengo ambayo yapo kwake au kufaulu kwa kiwango kipi? Kwa hiyo mtu anaweza kuona kwamba pengine amepata division 3, amepata division 2 au hakufaulu, maana ana frustrate kwa sababu hakufikia yale malengo, matimizo.
Timiza kutimiza malengo yake.
Sasa lile linamletea huo tunaosema shinikizo la mawazo. Sasa inategemea litakuwa la muda mfupi au litakuwa la muda mrefu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kingine tunaweza kukitazama kwa mfumo wa mabadiliko, changes. Mabadiliko yote ya mwili au mabadiliko ya mazingira yanapelekea pia kuwepo na msongo, shinikizo. Hata ikibadilika tu dakika 2 au 3, mfumo kutoka mfumo wa kawaida wa mtu inaleta mabadiliko makubwa ambayo inaleta stress. Kwa mfano kipindi
Kwa hizo ndo sababu ambazo zinasababisha mtu kupata msongo wa mawazo.
ambayo ni msongo wenyewe kwamba mabadiliko sasa hujategemea. Mfano kipindi chako unatakiwa labda uanze saa 2:04. Sasa saa 2:04, saa 2:08 bado kipindi hakija.
Akianza.
Mabadiliko yale yatakuletea changamoto, au umezoea hivi, au uongozi, panapokuwepo katika uongozi, labda katika kazi au katika ofisi au mazingira yako ya nyumbani, mabadiliko yote yale ya kazi, maeneo yanaleta msongo au shinikizo kutokana na mwili unavyokuwa ni tofauti. Lakini jambo lingine ambalo linaleta ni pressure, msukumo. Na msukumo huu hatumaanishi kwamba ni msukumo wa ndani. Tunasema msukumo tunaozungumza ni ule wa malengo. Mfano Azam tuna yako malengo, lazima tufikie malengo haya. Serikali katika majukumu ya kata, wilaya na halmashauri yapo malengo ambayo lazima yafikiwe. Wakusanyaji kodi TRA lazima wameweka malengo kwamba lazima tufikie haya malengo ya ukusanyaji kodi kwa mwaka huu kiasi fulani. Lile target, lile lengo unaloliweka, ile ni pressure ambayo inazalishwa kwamba we have to achieve malengo ambayo tumeyaweka ili kufikia. Sasa katika kuweka haya malengo lazima yanaleta mshinikizo la mawazo kujua tunafanyaje. Ndio maana unaweza mtu anaweza kaibuka namna hii akafanya namna hii. Yote haya ni kuhakikisha kwamba anakabiliana na ile hali ya kuweka. Sasa katika wahitimu ukitazama unaona uko msukumo wa kuhitaji kufaulu. Wazazi wanahitaji wewe ufaulu, unahitaji mimi nikaajiriwe nikapate kazi. Inategemea katika maisha yako wewe ni lengo lipi ambalo umeliweka ambalo linakupressurize wewe kuweza kuachieve kitu kingine.
Mwanasaikolojia, tumeshuhudia watu hivi sasa hapa kanajiuliza hii nini, ama ndo hiyo shinikizo ama ni msongo, mtu anaua watu wengine, mtu anafanya vitendo ambavyo si katika hali ya kawaida, tuseme kwamba imemzidi na ameshindwa kupata matibabu ile ya counseling mpaka inafikia anafanya hivyo.
Okay. Umeuliza swali zuri, na tunavyotizama msongo ni sio ni ka element kamoja ambapo japo watu kila kitu, iwe hofu ya kutokuweza kutawala, iwe nono, mtu kupata huzuni, mtu ana psychological disorder, mtu ana stress, mtu ana trauma, chochote kile kinachozungumza juu ya psychological perspective, watu wamelenga kukiita ni stress. Yani kimewekwa kuwa ni msongo wa mawazo. Yani hivyo ndivyo kinavyochukuliwa. Hata mtu ana psyche problem, mtu ana, yani ni mambo mengi sana ambayo ni mania wameweka pamoja mpaka psychiatric issue imewekwa, schizophrenia, mtu mpaka ana schizophrenia anaiweka kwenye kwamba haya, huu ni msongo wa mawazo. Hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kama jambo lako umeona mtu ameweza kutenda kile ambacho anakitenda, lazima kuna jambo ambalo iko beyond control yake. It is beyond the control.
Sawa sawa.
Na inaonekana stress ilipelekea kuja kuzalisha kitu kingine. Kwa hiyo hilo ni mpaka uweze mtu kufanya assessment. Lakini mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho ni mtu yule ambaye kama ninavyosema yuko nje ya uwezo wake wa kawaida, ambayo sasa lazima afanyiwe assessment kujua historia yake ikoje na kitu gani hasa kilimpelekea mtu kufanya vitu kama hivyo. Ndio sasa, lakini kwa maana nyingine kwenye social psychology tuna kitu ambacho kina mambo mawili. Tunaangalia tabia ya mtu mwenyewe na mazingira yanayosema. You tend to attribute causes ya kitu either kwa sababu ya personality au tabia ya mtu au mazingira yaliyompelekea. Ndio maana kuna kuua kwa kusudia, kuua kula bila kukusudia.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo yote tunafanya assessment kwamba kuona kwamba hicho kitu gani kimefanyika. Sasa kama ni behavior ya mtu tunafanya hizo assessment nyingi. Na mara nyingi kwenye psychology it goes with assessment.
Hakuna ile direct kwamba una mtu kafanya kitu kama hichi uka conclude moja kwa moja kusema wow, amefanya hii kwa sababu hii. Lazima kuna some series of levels za kwenda kufanya assessment na kuweza kufikia kupata story ya huyo mtu na vitu kama hivyo. Sasa
Mnabadilisha vipi behavior ya mtu? Sasa mtu anakuwa anafanya mambo haeleweki. Nyewe wana saikolojia na mmekuwa mkiletewa watu kama hao, na wengine na wazazi ama wengine na wanakuja wenyewe. Mnabadilisha vipi tabia kama hiyo ama mwenendo kama huo wa mtu?
okay. Mimi niseme kwamba mind is everything. Kwamba unachokiwaza wewe ndivyo ulivyo. Unachokiwaza wewe ndicho utakachokitenda. Na mara nyingi kwamba tunavyotizama maisha ya mtu, tunazitazama zile level tatu. Behavior ya mtu inatokana na thinking ya mtu. Behavior ya tabia ya mtu inategemea na beliefs ya mtu, imani ya mtu. Na tabia ya mtu inategemea na kitu alichotendewa, memory yake katika brain yake. Sasa hivyo vitu vitatu tunavyofanyia kazi ndio vina change. Sasa kwa mfano tuje kwa moja kwa moja kwamba katika kwa nini shinikizo la mawazo kwa sasa hivi tunalizungumzia, ni kwamba tumeandaa workshop. Tumeandaa workshop ya wanafunzi waliohitimu kidato cha sita pale Mlimani City.
Sawa.
Na inafanyika tarehe 13 saa 4 asubuhi mpaka saa 10. Na lengo kubwa ni la kuwawezesha wanafunzi, kwa sababu ninazungumza katika akimaliza form 6, kwanza wako msongo ambaye labda hakwenda jeshi. Kuna msongo wa kusubiri matokeo, hapa ni kipindi kigumu.
Ndiyo.
Kuna msongo wa kujua chuo atakachokwenda kusoma. Kuna msongo wa kusubiri mkopo. Kuna msongo wa kwenda shuleni kukutana na maisha mapya. Kuna msongo wa kubadilisha mfumo wa kufundishwa kwenda kwenye mfumo wa kuelekezwa kusoma.
Sawa.
Kuna msongo wa kujua kwamba ulikuwa katika matumizi ya kupewa 10,000 na mzazi au 100,000, mwalimu ana manage hiyo taratibu, shule unaikiwa utaratibu kwamba nini unachoweza kununua na kufanya vitu. Sasa hivi unaenda kukuta milioni kadhaa ziko benki, unaweza kuenda mahali popote pale. Na tunataka nini? Watu wajisajili.
Sawa.
Na kujisajili ni njia nyepesi sana. Ni wewe mzazi ni kuombe, unaweza kumsajili mwanao kwa kutuma majina yake kamili kwenye namba 0754 54 55 86.
Bwana Ambrose, naona unazungumzia tamasha lako na hasa hilo ambalo lakini kwa nini mmeamua kuandaa hili kongamano la kuwakutanisha vijana ambao wamemaliza kidato cha sita na kidato cha nne ama wahitimu?
Yeah.
Ni kwa nini hasa?
Kwa sababu tuchukue mfano hapa machache, kwa mfano yanazungumzika mengi na wewe utakuwa shahidi matokeo yatakavyotoka ya kidato cha sita, waandishi wa habari wataandika mengi. Mwanafunzi kafanyaje, matokeo yamefanyaje, wazazi wataleta watoto kuripoti mwanangu alikuwa anategemea faulu, hajafaulu. Kuna ambao watajirusha, kuna ambao watameza vidonge. Umeelewa? Kila mtu na mtizamo wake. Lakini pia katika maisha ya shuleni tumezungumza swala la lilitokea majuzi Mheshimiwa Rais alivyoenda kufungua, nafikiri kwa library chuo kikuu, nafikiri chuo kikuu kimoja.
Mbeya huko.
Hapana, hapa Dar es Salaam nadhani. Palitokea issue mabango, mwadhiri wa chuo kuelezea hali halisi ya vyuo, ilivuma sana ili swala.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Nafikiri chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini ukienda kwenye mitandao ni mengi yaliandikwa kuhusiana na kitu kwamba ni hali ya wanafunzi kurubuniwa kuingia katika masuala mazima ya mapenzi au ya vitendo vya ngono katika mashuleni.
Alisema nini? Ilikuwa kuhusu
Lakini kwa mwaka huu, nafikiri huo mwaka jana, mwaka huu umeona Rais alivyoenda Mbeya, ameona wanafunzi hali waliokuwa nayo wanafunzi kwamba alikasirika, wamekumbatiana, lakini akaeleza bayana kwamba namna gani haya mazingira yaweze kuwekwa sawa sawa mashuleni. Lakini tukisikiza habari nyingi zimeandikwa wanafunzi shuleni kujiua, wanafunzi shuleni kuua, wanafunzi kufanya vitu vingi mashuleni. Tuna taarifa nyingi, kwa mfano watu ambao wako kwenye technical professionals walivyokuwa wako frustrated kwamba wao hawakupata nafasi ya kwenda kujiunga na professional vyuo vikuu. Ukija maandamano vyuoni, ukifuatilia swala mazima la maandamano yaliyopo na ukitazama maisha, mazingira ya shuleni, vyote hivi ni namna ambavyo utawalaji au uongozaji wa hisia na namna ya kumanage kutawala misongo au shinikizo la mawazo linavyokuwa na vishawishi. Lakini tukumbuke kwamba wazazi wamekuwa wakitumia gharama nyingi sana kuwasomesha watoto wao, Na katika kusomesha wao watoto wale wamelelewa katika misingi ya malezi ya wazazi kushirikiana na walimu au taasisi au shule. Lakini tunavyotegemea kuzungumza baada ya kutoka kidato cha sita kwenda chuoni, maana yake ulitoka katika hali fulani ya malezi ya joto. Mimi wakati mwingine nasema ni mtoto ametoka kutoka kwenye tumbo la mama yake alipokuwa amelelewa joto lile ambalo liko sawa sawa, anaingia katika hali ya joto ambalo tunaona ni joto hili la dunia. Anakutana na magonjwa, anakutana na maradhi, anakutana na baridi, anakutana na vumbi, anakutana na kila kitu. Hayo ndio maisha anayoona kwamba mhitimu anapotoka sekondari anatoka katika tumbo la mama yake, tumbo la malezi alilokuwa nalo wazazi, anaenda kuwajibika. Unavyosikia kwamba unaanza maisha, hapo ndiko anakoanza maisha. Lakini ukitizama hali anayokuja nayo, anakuja na mimi A, anakuja na B, anakuja na C. Nategemea mimi nataka nitengeneze banda, anakuambia mimi nimepata banda na banda tatu ambazo nategemea ninge nazo chuoni. Lakini unavyoingia chuoni, swala la banda ile ni entry, ni password ya kuingia pale mlangoni kwamba enda uende Muhimbili au uende Mlimani au uende SUA au uende chuo kingine chochote. Lakini unapoingia pale, maana yake ile A inakuwa converted, inakuwa nao VIP, kwamba ni kipindi ambacho unaenda kujifunza maisha. Lakini tizama, anaingia chuoni akiwa na mustakadhi upi, yani malengo yapi, yuko katika mrengo upi, kwamba nataka nikafanye kazi terehe au nikafanye kazi namna gani. Je, mazingira hayo yanapokuwa tofauti na mtazamo wako, unategemea kufanya kitu gani?
Kwa hiyo ndio mnataka muandae kisaikolojia, mnataka wahitimu hawa ambao watakaobahatika kushiriki hapa mwajengee huo uwezo wa kujitambua na kujitafakari mapema.
Kabisa. Naam.
Na hasa mmekusudia kuwasilisha mada gani?
Okay, nashukuru kwa swali zuri. Mada zimegawanyika katika mafungu mawili. Kuna wale ambao watakuja kwa kupata zile highlight, yani kama dondoo za saikolojia nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna wale ambao tuna recommend kwamba tuweze kukaa nao kwa takriban angalau siku 2 au siku 3 zaidi, kuwajengea uwezo wa kuwa na nyenzo, uwezo wa kuwa na nyenzo za kuzitumia katika utendaji wao, na ambapo pia tutawapa certificate ya kuweza kuwa na nyenzo. Na nitaka nikuthibitishe sasa hivi katika dunia wako makini sana katika kumeasure ile level of emotional intelligence ya mshiriki au mtu anayeingia katika nchi. Yaani ukijaribu kuwa makini sana katika hizi kuna kuwepo kama mashindano mbalimbali ya dunia. Na nikizungumza na wewe sasa hivi tuna client wetu mmoja yuko Uganda, tuliweza kumjengea uwezo huu. Sasa hivi kwa Uganda, nafikiri akirudi ataenda Swaziland na sehemu zingine. Ni kwamba wako makini kujenga namna ya uwezo wa kijana kuzitawala na kuzimudu hisia zake mwenyewe na mazingira yanayomzunguka. Kwa sababu dunia sasa hivi iko katika hatari nyingi, aidha za kujitoa muhanga, iko katika watu kufanya vitu kama ulivyoniambia kwamba inakuwaje mtu anafanya kitu hicho, anaua, anafanya nini. Kwa hiyo vyote zile zinatokana na namna ambavyo kuna udhaifu wa utawalaji wa hisia za mtu. Sasa unapokuwa unaulizwa maswali, kuna ilikuwa maswali karibu 100 na, lakini ukiangalia maswali la kwanza mpaka la 20 ana triangulate namna ambavyo wewe unaweza ukajimudu katika masuala yako ya hisia na namna ambavyo mtazamo wako unalenga mtazamo wa kile kitu ambacho unakifanya. Sasa vijana wengi katika watu 300 unakuta wanapatikana wawili na sehemu nyingine Mtanzania hakuna, ni kwa sababu wanashindwa kufahamu nini sasa cha kusimamia katika msingi wake wa kijana. Kwa hiyo mihemko imeleta madhara makubwa. Mtu inaleta madhara makubwa. Anaweza kukwambia assume your government will do this. Assume kwamba you are umefika katika nchi, you find this, what will you going to do it? Utafanya kitu namna gani? Sasa usipokujua namna ambavyo ya kufahamu mawasiliano yako na namna ambavyo unawasiliana na watu katika mihemko, watu wanakosa fursa nyingi sana. Na niseme kazi kwamba Watanzania wengi wamekosa fursa. Na kwa mfano ukiangalia jamii ambayo inapata madhara makubwa ya msongo wa mawazo ni jamii ile ambayo ina tamaa. Pessimists, kwamba hawa ni watu ambao ukiweka tamaa katika kufanya mambo hawafanikiwi. Na hawa watu ni, kwa lugha nyingine tunaweza kusema this ni mtu ambaye ana external kind of control yake, yani control, locus control ni mtu ambaye Hatendi jambo kwa yeye kuona kwamba this is mine, nimeweza kufanikisha hili, niko chuoni, nimesoma hili ni la kwangu, mafanikio haya ni ya kwangu, ninawajibika kwa mapungufu haya, ninawajibika kwa mazuri haya. Anabaki kunyosha kidole kusema kwamba nimeshindwa hili kwa sababu yule hakutekeleza. Imekuwa ni jambo la lawama, mkono inakuwa namna hii, lakini hakuna watu wenye kutekeleza namna hii. Lakini ukiangalia watu ambao ni optimistic, mara nyingi sana kuwakuta wakiwa na msongo wa mawazo ni mara chache sana, kwa sababu wao local yao ya control inawalenga wao, kwamba anapokutana na jambo anajitathmini yeye mwenyewe kuona kwamba nimewajibika vipi katika hili jambo. Kwa hiyo anatafuta mbinu mbadala ya kukabiliana na ile jambo. Lakini ukiona kwamba wewe sio mtu wa namna hii, unapokutana na tatizo, badala ya kuwajibika unakuwa ni mtu wa kulaumu. Unafika nyumbani, labda kwenye ndoa, nikueleze wazi kwamba matatizo mengi ya ndoa sasa hivi watu wasitafute mshirikina wala wasitafute nini, ni namna ambavyo tumeleta ubinafsi katika kupenda, ubinafsi katika kuishi na mahusiano yetu, kwamba hakuna mtu anayeona kwamba wajibu wangu mimi katika mahusiano yangu yanawajibika vipi. Kwa nini uko hivi fulani? Ukiona namna hii fulani, kila kinachozungumzwa hakuna mtu anayesimama. Kwa mfano tarehe hiyo 13,
Umesema matatizo ya nani ya ndoa hayo?
matatizo ya ndoa mengi ni ubinafsi ule wa watu kwa, yani tunasema loko, yani ile
Na ni moja kati ya mada ambazo mtakazowasilisha siku hiyo.
lakini mada hiyo itafanyika jioni kwa sababu kuna mada tutakuwa na wanafunzi mchana asubuhi mpaka saa 10 na saa 12 mpaka saa 3:30 tutakuwa na vijana na watu wazima ambao wanakuja. Na mada ya jioni ni emotional intelligence na namna ya kuweza kucontrol inner part of yourself kama success yako katika mahusiano.
Na sasa uchunguzi unaonyesha matatizo mengi katika ndoa yanasababishwa na nini?
Ni ubinafsi. Yani ile control hatujilengi sisi. Nafikiri kuna kauli moja ilisema, nafikiri kama sio Marekani, kwamba usiseme Marekani itakufanyia nini wewe, sema utaifanyia nini nchi yako. Sasa sisi katika mahusiano, migogoro mingi, watu hawazungumzi namna gani wewe ndoa yako utaifanyia. Tunaona kwamba ndoa yako itakufanyia nini wewe, na pale ndiko makosa yalipo. Katika changamoto za ndoa ni watu kutokuwajibika katika namna ya kutawala hisia zao na kutawala hisia za mwenzake. Wanachokifanya badala ya kutawala hisia, wanalaumiana katika kutekeleza masuala ya hisia. Na unaweza kuona kwamba katika kuandaa mada kama hizi, kwa mfano niseme tu, kwa mfano wale watu ambao ni watu wazima, nchi zingine unaweza kufika karibu baada ya dola 200, dola 300 kushiriki vitu kama hivi. Lakini kwa sisi tunaweza kusema hata kiingilio ni bure, hamna kiingilio. Kwa mfano wanafunzi hawa wa hitimu, hakuna kiingilio, unaingia, lakini wale ambao wanategemea wajisajili na waweze kupewa mafunzo ya kina na wapewe certificate, kuna utaratibu wao wataufuata. Lakini ni jambo ambalo si wao wanaona ni muhimu, ni kwa sababu hatujajijengea tamaduni na desturi za kutufanya sisi niweze kuona mafanikio ya nchi yangu ni wajibu wangu mimi, mafanikio ya kwetu sisi ni wajibu wangu mimi. Itafika lawama, unaingia katika vyuo, unaingia katika ajira, unaingia katika siasa, unaingia katika namna yoyote ile, utabaki kunyosha nchi, unalaumu serikali, unalaumu kiongozi wako, unalaumu hata jamii inayokuzunguka, unalaumu hata chuo unachosoma, unamlaumu hata mwalimu anayekufundisha, unalaumu hata daftari unaloandika, unalaumu hata na kalamu inayoandika, kwa sababu ni udhaifu tulionao katika misingi ya kuendelea. Lakini jibu ambayo tiba ya mahusiano, tiba ya mafanikio ni wewe kujiweka, kuwa na ile internal local, kwamba kucontrol, tunaita local focus, kwamba you focus on your internal control, kwamba you cannot control everything. Lakini vile ambavyo unavitawala wewe vinakupa hari, unafurahia matunda yako. Lakini tukijengea tamaduni za kuweza kujenga lawama, kwamba lawama mahusiano haya, kwamba nyumbani hakuna upendo, badala ya kuzungumza mimi nawajibika vipi katika upendo huu kushuka, wewe unawajibika kwamba wewe mlevi, wewe unarudi usiku, wewe ni mhuni, ndio unasababisha hii. Ukizungumza kwamba maswala, kwa nini familia watoto haendi shule, kwa nini watoto wako katika mazingira hii, badala ya baba kuwajibika kwamba mimi sijawajibika kiasi fulani, anasema mama yao ni hivi. Kwa hiyo lawama zimekuwa ndio msingi wa nyumba ambazo zimejengwa kwa kutumia mabua ya majani ambayo tunategemea moto ukiingia unaathiri. Kwa hiyo Hashim, nikueleze wazi kwamba tuishi katika kuzitawala hisia zetu.
Sasa
Leo ninazungumza katika hali ya hisia. Ukinitazama nazungumza katika hali ya hisia, it's so emotional. Ni kwa sababu kwamba ni namna mimi kwa siku naweza nikapokea labda simu au message tuseme kama 10, 15, lakini zote hizi zinazokuja zinalenga lawama kwa mtu mwingine. Hakuna anayesema namna ya kufanya. Kwa hiyo niwakaribishe wazazi, niombe sana wazazi popote walipo Dar es Salaam waweze kuwasajili wanafunzi wao, watoto wao. Hata kama unamsikia una ndugu yako na mtoto, ajisajili kwa namba 0754 54 55 86, au aingie kwenye social media, ni John_Ambrose 17, atume ujumbe wake.
John Ambrose mwanasaikolojia huyo. Okay, tueleza masuala. Lakini kuna ajira, mtazungumzia masuala ya ajira na namna ya kufanya kazi zenyewe ambazo wahitimu ambao watakaobahatika kuzipata. Ipo katika nani ratiba yako ya kuzungumzia ajira?
Kiko kipengele na kipengele hicho kiko kwa kundi B. Kama nilivyosema Hashim kwamba tuna makundi mawili mchana huo. Kuna wale ambao lazima tutoe fursa kwa kila mtu kushiriki kwa sababu ya changamoto zilizopo. Kwa hiyo wapo ambao wakishiriki kuna mada watakazozipata. Unavyozungumzia social psychology, sio kitu cha kuzungumza hadharani namna hii mtu ameshajifunza. Hapana, ni lazima uende na mtu hatua kwa hatua. Lazima umfanyie assessment. Na hichi kitu ambacho ninapenda wazazi wakifahamu kwamba sio kitu unafikia kwamba anaenda semina kwa sababu kiingilio ni bure, anakuja anasikiliza kuanzia asubuhi mpaka jioni, mchana anaondoka, labda atapata kinywaji pale, anaondoka, imekwisha.
Ndiyo.
Hapana, katika msingi lazima tuende kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna makundi ambayo tutapata zile mada ambazo zinaweza zikazungumzika katika mhadhara, lakini zile mada ambazo zinahitaji kukaa katika kikundi kidogo na mtu mmoja mmoja tutazifanya katika mpangilio maalum.
Ndiyo.
Ndio maana watakaojisajili, utajisajili, utajua kwamba unakuja kwenye mhadhara wa kuweza kwa siku, au utajisajili kwa ajili ya kupata hayo mafunzo, hatimaye utapata cheti cha kuonyesha kwamba wewe ulishiriki. Na kitu ambacho ninaomba wazazi kwa kulitazama hili, mimi ni mzazi na nimeona, ninafundisha na niko katika vyuo mbalimbali, lakini sio katika vyuo mbalimbali kufundisha, niko katika vyuo mbalimbali katika kuwasiliana na wanafunzi kwamba iko haja ya kuwajengea msingi wa sasa.
Sawa sawa.
Kizazi kinachokuja ndicho kinachoweza kuleta mabadiliko.
Sawa sawa. John Ambrose huyo mwanasaikolojia jamii akizungumza masuala yanayohusu jamii. Mmeweza kumsikia sana akizungumzia kuhusiana na msongo, stress, shinikizo ya mawazo yanatokana na nini na nini ambacho sasa kinafanyika dunia hivi sasa. Watu kumekuwa na wimbi kubwa hilo la mambo ya watu kuwa na stress na kufanya mambo ambayo haeleweki katika jamii, baadhi ya watu kuwa watu na vitu ambavyo havieleweki. Wanasaikolojia wapo kwa ajili ya kufanya jukumu hilo, kusaidia wanajamii ili kuondokana na mambo hayo. Kweli kila mtu anayo, lakini wanasaikolojia wapo, wanaweza kukushauri kufanya mambo mbadala ili kuondokana na vitu ambavyo vinakusumbua katika kichwa chako. Mimi ni Jamali Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya tangu saa 12 asubuhi mpaka hivi sasa napohitimisha na kupisha mambo mengine yaendelee hapa. Ulikuwa nami, mambo mbalimbali tumejadiliana hapa ikiwemo habari, lakini nikutakie heri ya Eid al-Fitri hapo kesho ama kesho kutwa, kama ambavyo Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA litakavyotupa taarifa, nasi tutazifata hizo taarifa zitakazotolewa. Asante sana na nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha.